Mimi ni nafsi niliyoachana na mwili wangu miaka 7 iliyopita. Yaani nikikukumbusha ni mwaka 2013. Nilizaliwa mnamo mwaka 1984 ndani ya jiji la Miamba, yani Mwanza, katika hospitali ya mkoa wa Sekou Toure. Kutokana na mimba iliyobebwa na mama kulelewa na mzazi mmoja, yani mama peke yake, hivyo ndivyo na malezi yangu yalikuwa yakimtegemea mama. Ili tupate mahitaji ya kila siku, ilimbidi mama ajishughulishe na vibarua vidogo vidogo. Kwa Kisukuma wanasema milemo midomido. Wakati mwingine hata hivyo vibarua vilikosekana, kufikia kushindia kiazi kimoja kimoja mimi na mama yangu. Maisha yalikuwa ni magumu sana, tabu nyingi. Ilifikia hatua ya kushindwa hata kulipa kodi ya chumba ambayo tulikuwa tukilipia 2500 kwa mwezi. Tulizalilishwa kwa maneno machafu, tulibambikiziwa majina mabaya ya kila aina. Chochote kilichopotea kwa majirani tulisingiziwa sisi kutokana na umaskini tuliokuwa nao. Mimi na mama yangu tulikuwa ni watu wa kujifariji kwa maneno ya ipo siku, ipo siku, japo kila siku yalikuwa ni magumu sana kwa upande wetu. Miaka iliendelea, nikamaliza elimu ya shule ya msingi, japo sikufaulu kujiunga na elimu ya sekondari. Maisha yaliendelea kuwa changamoto nyingi sana. Nilijishughulisha na shughuli nyingi za mikono, japo kipato kilikuwa hakikizi mahitaji yetu ya nyumbani. Sijui niseme ni bahati au ni mikosi niliyokutana nayo ikawa chanzo cha kifo changu. Kama unavyojua, kila lenye mwanzo halikosi mwisho. Nakumbuka mimi nilikuwa ni kijana ninayependelea mazoezi. Ilikuwa siku ya Jumamosi nikiwa barabarani nikifanya mazoezi ya kukimbia. Ghafla ilisimama gari ya kifahari pembeni yangu. Nilishtuka na mshangao, ila nikajipa moyo. Ndani ya gari palikuwa na jamaa mmoja mwenye muonekano wa kistaarabu na aliyejaa utanashati, aliyenisalimia kwa kutoa tabasamu lenye ukarimu uliosababisha niendelee kumsikiliza. Maongezi yetu yalikuwa ni kuhusiana na mazoezi na kufahamiana zaidi, ila aliniandikia namba ya simu ili nimtafute. Namba hiyo aliniandikia kwenye kipisi cha karatasi, kisha aliwasha gari yake na kuondoka. Baada ya siku mbili niliazima simu na kumtafuta, japo ilichukua muda sana kunikumbuka, lakini nilimuelewesha na akanielewa. Tulipanga siku na muda wa kuonana ili tuongee mengi zaidi. Kisha tulikutana katika baa moja inayopatikana maeneo ya kona ya Bwiru. Tuliongea mengi kuhusiana na maisha, alinishauri mengi na kunipa ujasiri katika maisha. Alionyesha kunijali kama ndugu yake na kuniahidi kunisaidia katika maisha. Cha ajabu, wakati tunaagana, aliingiza mkono mfukoni na kutoa pesa shilingi 100,000 na kusema, hiyo itanisaidia katika mambo yangu madogo madogo. Alisisitiza ninapokuwa na shida nimtafute. Sawa mdogo wangu. Hiyo ndio ilikuwa kauli yake. Kiasi chake alibadilisha maisha yangu, maana tulianza kula chakula kizuri mimi na mama yangu, kuvaa vizuri na kuhama tulipokuwa tukiishi zamani na kuhamia mtaa wa Kirumba kwenye chumba chenye muonekano kiasi chake. Japo mama alinidadisi kuhusu jamaa huyu anayenipa msaada na kunionya niwe makini na mtu huyu, maana hakuna mtu anayetoa msaada bila sababu. Mimi nilimtoa hofu mama na kumweleza kwamba huyu ni kaka yangu wa hiari, kwa hiyo usiwe na hofu mama. Endelea kupokea msaada wa kifedha na vitu mbalimbali. Sikufikiria kabisa kujishughulisha na kazi mbalimbali za mikono nilizozizoea, maana nilijua msaada ninao. Siku moja ambayo ilikuwa kama tukio la ghafla kwangu, nakumbuka ilikuwa ni mida ya saa 4 usiku nikiwa nimejipumzisha. Nikasikia simu ikiita, kutazama ni blaza. Kupokea simu nilipewa maelekezo nielekee Nyegezi, tena kwa msisitizo nichukue taksi.
Kwa heshima yake sikuweza kupoteza muda, nilielekea Nyegezi. Cha ajabu, unashuka kwenye taksi nakutana na kijana anayenipa maelekezo nimfuate. Kisha tukaingia kwenye gari aina ya Prado nyeusi. Nikamkuta blaza na vijana wengine watatu ndani ya gari. Nilipotoa salamu, aliyejibu ni blaza tu. Kisha na kusema hatuna muda wa kupoteza. Gari liliwashwa na kuelekea barabara ya Shinyanga. Sikutaka kuuliza swali tunaelekea wapi, sababu nilimwamini sana blaza. Cha ajabu, siku hiyo blaza alikuwa tofauti na nilivyomzoea, kabadilika hadi mavazi. Tulipofika maeneo ya vichaka vya Mwabuki, ghafla gari ilikunywa kona ya ghafla na kutengwa katikati ya barabara. Ilinifanya nishtuke sana. Alipomaliza moyo wangu ni pale niliposikia kila mmoja ashuke na kuchukua silaha. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuiona silaha. Wakati huo huo nilikuwa nimepewa silaha aina ya bastola, huku mkono wangu ukitetemeka sana kwa hofu. Wakati huo huo gari aina ya Noah ilikuwa ikitokea Shinyanga. Ilipotukaribia tulipewa amri tuinyoshe silaha, huku tukiifuata kwa mbele. Nilipoonyesha udhaifu, wenzangu walikuwa wakali juu yangu na kunisisitizia nisipokuwa makini nitakufa mimi. Tulifanya tukio la unyang'anyi na kurudi Mwanza. Pesa yote aliondoka nayo blaza, kisha akatoa maelekezo atatujulisha kwa simu. Da! Kesho yake ilikuwa kama naota vile. Nilipopigiwa simu nikachukua mzigo wangu. Alinistajabisha sana nilipopewa mzigo wa milioni 30. Ghafla nilitawaliwa na furaha iliyojawa woga, hofu, huku akili ikiweweseka nianzie wapi kuzitumia, na hasa zaidi mama nitamwambia nimezitoa wapi hizi pesa. Siku ziliendelea na miezi ilikatika. Ujasiri na uzoefu wa kazi nikawa nao. Nilifanya matukio mengi sana ndani na nje ya ujambazi, wakati mwingine hadi kuua. Maisha yalibadilika, nikafungua miradi mbalimbali ambayo nilitumia kama kivuli kilichotumika kuficha kazi yangu.